Siku ya leo tutazungumzia changamoto ya magonjwa ya kinywa. Kinywa ni eneo mojawapo ambalo limekuwa likisumbua watu wengi. Wengine utakuta wanakwambia meno yanauma.
Ndio.
Wengine atakwambia anatokwa na vidonda mdomoni.
Ndio.
Mwingine atakwambia anatokwa na harufu kali mdomoni.
Ndio.
Mwingine atakuwa anakwambia ana tatizo la fizi.
Ndio.
Sasa yapo magonjwa ambayo yanaweza akashambulia afya ya kinywa.
Ndio. Ndio.
Afya ya kinywa na meno.
Ndio.
Kwa hiyo hali hiyo inaweza ikapelekea athari kubwa. Tunasema kwamba mfano mtu ambaye anapitia vidonda mdomoni,
Ndio.
Kutokwa na vidonda mdomoni ambao tunasema ni tatizo la
Ndio.
Aphthous ulcers.
Ndio.
Hivi ni vidonda ambavyo vinajitokeza kwenye utando wa kuta za mdomo ama chini ya ulimi.
Ndio. Ndio.
Vinakuwa vina maumivu makali sana.
Ndio.
Mara nyingi watu wengi husema labda ni sababu ya fungus.
Ndio.
Na watu wengi pengine uhisi labda kuna changamoto ambayo wanakuwa haifahamu.
Ndio.
Mara nyingi aphthous ulcers huwa ni mara nyingi inasababishwa na kinga ya mwili kushuka.
Ndio.
Na waitambua kwamba vidonda vinavyotoka kwenye kinywa sio saratani.
Ndio.
Kwa maana kwamba si kansa. Kwa hiyo mara nyingi vinaweza kujitokeza kwa kipindi na kupotea.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa sasa ulcers inaweza ikajitokeza pale ambapo kinga ya mwili inakuwa imeshuka.
Ndio.
Ama pale mtu ambaye alikuwa amepatwa na homa Ikajitokeza kwa kipindi labda ikakusumbua almost labda wiki moja alafu vikaja vikapotea.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao wakipata homa ya aina yoyote, hata akipata UTI, akapata typhoid, akapata malaria, anapokuja kupona lazima atokwe na vidonda mdomoni.
Ndio.
Mara nyingi hii tunasema ni aphthous ulcers. Kwa hiyo ni mara nyingi inaweza ikasababishwa na kushuka kwa kinga ya mwili.
Ndio.
Ama pamoja inaweza ikapelekea wewe kukosa vitamini mwilini.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa ndio maana mara nyingi watu wanapatwa na hiyo hali. Hali hii ukiona inajirudia rudia, tunashauri kwamba uweze kufanya uchunguzi wa kuweza kubaini kwamba una shida gani kwenye afya yako, tuone pia immune yako imekaaje, kwa maana kinga yako imekaaje.
Ndio.
Lakini pia kuna kitu ambacho tunaita minor aphthous ulcers, kwamba hivi ni vidonda vidogo vidogo vyenye duara vinakuwa vinajitokeza pia kwenye kinywa.
Ndio. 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 Ndio.
Na vyenyewe vinakuwa sio vipana, vyenyewe vinakuwa sio cha inakuwa vya kaduara kadogo sana.
Ndio. Ndio.
Vinakuwa vinauma maumivu makali sana kwenye kinywa.
Ndio.
Kwa hiyo haya yote yanaweza kusababishwa na changamoto, labda kuna homa kwenye mwili ama ukawa na kasoro za kiafya kwenye mwili kama magonjwa ya typhoid, urinary tract infection, Kwa maana ya maambukizi kwenye kibofu cha mkojo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ama ukawa na tatizo la malaria. Kwa hiyo homa hizi zinazokuja wakati wa kupona mtu ndo atakuta kwamba anatoka na vidonda mdomoni.
Ndio.
Mara nyingi tunashauri hali hii upate matibabu. Lakini pia unaweza ukapatwa na hiyo changamoto ya kupatwa na vidonda mdomoni pengine kwa sababu ya infection ya magonjwa kama jamaa ya fanga, kwa maana ya fungus. Kwa hiyo hali hiyo pia inaweza kupelekea hawa bakteria wa fungus kushambulia zile kuta ama utando kwenye kuta wa kinywa chako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuwa na maambukizi ya fungus kwenye kinywa. Na hali hiyo pia inaweza ikambatana na ulimi kuchanika chanika kama vile umekatwa wembe.
Ndio.
Kwa hiyo hali hiyo sasa mara nyingi hii tunasema pia ni moja ya kasoro za kiafya ya magonjwa ya kinywa na meno.
Ndio.
Kwa sababu itakuwa imeshambulia pengine kwenye fizi, fangasi inaweza ikawa imekutafuna mpaka kwenye ulimi, Ambayo pengine ikapenya mpaka kwenye koo la chakula.
Ndio.
Kwa hiyo hii tunasema ni magonjwa ya afya ya kinywa na meno ambayo yanashambulia.
Ndio.
Lakini pia mtu mwingine anaweza akapatwa na tatizo kwenye gums, kwa maana akapatwa na shida ya fizi zikawa zinavimba, kutoa damu pamoja pengine na kutoa usaha.
Ndio.
Na hali hiyo inaweza ikapelekea meno kutoboka.
Ndio.